Ni 42101 The Golden Voice, kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutoka Bowling Green, Kentucky. Na kama unavyoniona hapa niko na mwanadada wetu ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe, na kama unavyoona tupo kwenye mazingira ya msiba, msibani hapa kwa dada yetu aliyefariki, Mapendo Isaya. So niaje?
Ni sawa.
Mambo anasemaje?
Fresh tu za kwako.
Salama. Na kwa wasio kujua, labda wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Dawema, Dasoge, Masoka zote ni zangu.
Unaitwa Dawema Dasoge. Okay, ndo majina yake haya. So unaweza ukatuambiaje kwanza kuhusiana na msiba wa rafiki yako wa karibu sana? Baada ya wewe kupata taarifa ulijisikiaje kwanza?
Ya, nizichukulie taarifa kwa uzito sana na nilikuwa siamini kweli kama Pendo ametoweka.
Mm.
Nilipigiwa simu nilikuwa kanisani na Georgette akanipigia simu kwamba eti Mapendo amekufa, alikuwa kama vile ameniuliza.
Mm. Mm.
Kamwambia hamna, hajafa.
Mm.
Ikabidi nipigie shemeji yake.
Mm.
Nikampigia shemeji yake nikamuuliza kwamba Mapendo yukoje, akaniambia eti hali ya Mapendo si nzuri lakini hajafa.
Mm.
Punde kidogo kwa mwingine garson akanipigia simu, rafiki yako amekufa. Nikamwambia hamna.
Mm.
Natoka kuongea na shemeji yake, nikamwambia yule dereva kwamba sitoenda nyumbani kwa sasa hivi, nipeleke moja kwa moja hadi kwa nani Mapendo.
Mm.
Ile tu mimi nashuka kwenye gari, shemeji yake akatuma voice eti Mapendo hatuko naye duniani. Kwa hiyo niliumiaga sana rafiki yangu kutoweka, na nilikutaka kingali anakufa kweli, nilikuwa napenda nione hadi yake maiti, lakini balikuwa amefunga mlango kusikui mtu akuona maiti kabisa.
Mm. Mm.
Nilikuta familia iko pale, mama yake, dada yake na shemeji yake na pasta wetu, anasema pasta wetu wawili na mimi, kulikuwa kuja kwa watu wengi.
Mm. Mm.
Kweli nichukulia na uzito sana, nilia sana kwa sababu rafiki yangu alikufa, sikuenda namuona, kitu kile kinaniumizaga sana.
Ndio.
Yeah.
Na baada ya taarifa zake za kuumwa, alivyokuwa anaumwa, ulikuwa unazijua?
Yeah, of course nizijua.
Na mara ya mwisho labda kuchati naye ilikuwa ni siku ngapi kabla hajafariki?
So alitokaga hospitalini ilikuwa siku ya 4 nilichati naye, siku ya 5 nikachati naye, Saturday tukachati naye, Sunday nikakuwa nimemwandikia message mchana, ilikuwa mida saa 5.
Mhm. Mm. Mm.
Nikakuwa ninapenda kuambia eti kama anapenda kwenda kwao, lakini hakunijibiaga.
Mm.
So nikajua deja hali yake sio nzuri kwa sababu hakuwa na ignore message zangu, hapana.
Mm.
So nilijuaga kuumwa kwake, alilazwa mara kwanza akatoka, ya mara pili akatoka na ndio yenyewe alikufaga nayo hivyo hivyo.
Mm.
Yeah.
Da, pole sana.
Tumeshapoa, yote ni mipango ya Mungu, hakuna budi kulia sana kwa sababu kila aliyezaliwa na mwanadamu siku zake za kuishi si nyingi, na miaka ambayo ya kuishi hapa duniani imehesabiwa na Mungu peke yake, na siri ya kufa inajua tu Mungu peke yake, mwanadamu hawezi jua.
Mm. Mm. Kweli kabisa.
Wanasemaga kifo ni fumbo inayojua tu Mungu, hakuna mwanadamu anayejua siku yake.
Mm. Ndio. Na hivi kwa sasa hivi unavokaa unafikiria kwamba kweli rafiki yangu hayupo, unahisi kwamba pengo gani ambalo limepotea? Kwa sababu nilipitia kwenye status zako na kila sehemu, yani inaonekana mlikuwa mpo karibu sana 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 sana, yani ni kama best wako kweli kweli ambaye ametoka. So hivi pengo gani ambalo umelipata kwako kabisa?
Yeah, napotelewa na mtu muhimu sana Mapendo.
Mm.
Ni sikumjulia hapa Marekani, hapana. Niseme Rugufu, Nyarugusu, mpaka hapa Marekani.
Mm. Ndio.
Kweli nasikitika sana kwa sababu ni binti mwetu tulizoeana sana Nyarugusu zaidi na hapa Marekani zaidi.
Mm.
Alikuwa rafiki yangu wa karibu, tunashare habari, tunashauriana, kutania kama kote.
Mm.
Kuna muda alikuwa ananitafutia mimi kazi kabisa, ananitafutia kazi, ananiambia eti kuna kazi huko nahitaji twende tu apply. So ni mtu wangu muhimu sana Mapendo.
Oh, pole sana.
Bana sababu eti sifa za mzuri zinapewa kwa marehemu, lakini kuna marehemu mwingine huwezi kumpa sifa nzuri.